Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Karibu katika Allykk TV hapa YouTube na TikTok, Instagram, Facebook, kote Allykk TV. Katika mizimu hii ya hapa King'wasa, Mikese, Morogoro, Tanzania, ndiko babu wa mila na desturi inapatikana. Namba zetu za simu ni 0765559042 na 0673559042. Hizo ndo namba unaweza kutupata. Na najua katika hii wiki mmehoji sana maswali kutokana na madarasa ambayo nimewapatia, hasa kabisa darasa la namna gani utaufikia utajiri wako. Tutalifafanua tena, lakini kwanza niwafundishe pia swali ambalo mmelihoji kwa wingi zaidi, nalo ni kutokana na wimbi kubwa la watu wa kiimani za kidini wakija kuwasomea nyota na wakikopi vile vitu ambavyo tunavieleza katika mzimu huu wa hapa King'wasa, Mikese, Morogoro, Tanzania. Kwanza niwaambie kitu kimoja, ni vyema zaidi wakakopi. Maana yake kinachoigwa huwa ni kizuri. Chochote kizuri lazima kiwe na watu watakachokiiga. Ukiona unafanya kitu na watu hawakiigi, maana yake hicho sio kitu kizuri. Kwanza unatakiwa ufahamu hicho, kwa tujipe hongera kwa sababu wanatuiga. Lakini wanatuiga kwa sababu gani? Wanauona ukweli ambao tunaufundisha. Lakini tukienda mbali zaidi, hawatafikia kikomo, yani kile kiwango ambacho mimi nawapeni wao hawawezi kukifikia. Kwa nini hawawezi kukifikia? Wakifika katika kiwango hicho, maanake wametoka katika dini zao. Lazima utambue hicho kitu. Mila na desturi ni imani, imani iliyo na ibada iliyoshiba. Imani yoyote ya dini ina msingi wa ndoa, ina msingi wa kuzika, ina msingi wa kukujenga wewe kufahamu imani ya muumbaji wa dunia. Sasa huwezi kuwa na imani mbili, yaani ukawa na imani hii na ukawa na imani hii, ni vitu viwili haviwezekani. Lazima uwe na imani moja, uamini kitu kimoja. Sasa tukichukulia kwamba wao wana imani zao za dini, kuja katika imani hii ya mila na desturi ni kazi ngumu, manake wakija lazima waiache ile ya dini, manake haziwezi kuchangamana. Na kwa nini nimwambie hichi? Nyota ziko katika hatua tatu katika wasomaji wote ambao wamewahi kusoma katika ulimwengu mzima duniani kote. Wamesoma nyota katika tarehe ya kuzaliwa na mwezi, wamesoma nyota katika herufi ya kwanza ya jina, wamesoma nyota katika kupiga hesabu kupitia jina lako, la mamako na la babako, kwa kupiga hesabu kama vile herufi A ni 1, B ni 2, C ni 3, kuzijumlisha hizo namba na kisha kugawanya kwa 12, na jibu litakalopatikana katika 12 au kushuka chini ya 12 ndio ile namba itakayopatikana ihukumu kwamba wewe ni nyota namba fulani. Sasa namba ile katika 12, kwa mfano ukiwa 12 ujulikane kwamba wewe nyota yako namba 12 au samaki kama walivyoita. Lakini tunakufundisha katika mila na desturi kwamba leo hii wametokea mashehe waliozungumza wakisema kwamba wakiiga hizi vitu ambavyo tunawapeni, wakisema kwamba jina ndio msingi. Sasa katika jina ndio msingi, mimi nilisubiri, nimeona watu wengi wamenitumia hiyo video wakiamini kwamba huenda angefika kikomo, yani afike kina kile tunachokikusudia. Lakini nimewaambia ukweli kwamba hawezi kufika katika kile kina, maanake akifika katika kile kina cha mwisho ametoka katika imani yake ya dini. Kwa nini? Dini imewaletea watu majina na nyinyi hilo mnalifahamu. Sasa leo hii Tanzania, mtu akiitwa John anajulikana huyo Mkristo. Mtu akiitwa labda Jafari anajulikana huyo ni Muislamu. Nini kimetofautisha hapo? Unatakiwa utumie akili vizuri. Jina ni utambulisho. Jina ni kitu kinachomtambulisha mtu, huyu ni fulani, au huyu anatokea tabaka fulani, au huyu anatokea taifa fulani, au huyu kama hapa kwetu Tanzania, huyu ni kabila fulani. Sasa majina tuchukulie kwa mfano, mtu akaitwa Ngosha anajulikana huyo ni Msukuma. Mtu akaitwa labda Mkude anajulikana huyo ni Mluguru. Akaitwa Mazengo anajulikana huyo ni Mzaramo. Akaitwa Masawe anajulikana huyo ni Mchaga. Akaitwa Mwangomora anajulikana huyo ni Mnyakyusa.
Majina mengi mengi ya makabila mbalimbali. Na katika dunia yetu, katika mataifa mbalimbali yana majina yao. Majina ya kitaifa kama vile majina ya Kinigeria. Unaona kuna majina kule wakitaja sisi kina Ubu, unajua huyo ni Mnigeria. Sasa nini kilicholeta leo hii tukatambulika katika majina ya Kiislamu na Kikristo? Kwa nini wakati huo jina ni utambulisho, na utambulisho sahihi ni ule wa asili ya kwenu, ndio utambulisho sahihi, ili ukatambulike kwamba huyu ni Mchaga, huyu ni Mluguru, huyu ni Mzaramo, huyu ni Mnyamwezi, huyu ni Msukuma, huyu ni Mmasai. Ni kutokana na jina ambalo utapewa wewe kwenu. Jina linatokana na asili ya kwenu. Jina lile linalopewa kutokana na asili ya kwenu lina maana nyingi. Zile maana ndizo walitaka kuzifuta wao, ili wewe upate kuteseka, ili utakapoteseka ukaamini habari ya shetani, ukaamini kuna shetani anayetenda maovu wa kukutesa wewe, kwa sababu umeshapewa jina linalokutambulisha katika imani nyingine, katika dini. Lakini je, turudi tena, haya majina wanayoyaita ya dini, kweli chanzo cha hayo majina ni dini? Jibu ambalo hapana. Kila jina linalotamkika na likaambiwa hili ni la Kiislamu au hili ni la Kikristo, hakika lina chanzo chake, nacho chanzo sio Uislamu wala sio Ukristo. Chanzo ni kabila fulani, ukoo fulani, katika taifa fulani. Haya majina ambayo mnayoyaita ya Kikristo na Kiislamu yanatokana na makabila na ukoo ya huko, sio huku Tanzania au Afrika. Kuna huko yalikoanzia mataifa ya Israeli, Misri, huko ambako kuna mahistoria hizo imani za kidini. Lakini ukienda katika yale mataifa, sitaki kutumia majina kuyataja, lakini hayo majina ambayo mnayatumia, ukifuatilizia historia, chukua hilo jina ambalo unalitumia wewe ambalo linajulikana labda ni la Kikristo au ni la Kiislamu, liangalie, utaona limeanzishwa, limetokea nchi fulani, katika kabila fulani, katika ukoo fulani, na lina maana fulani. Ndio jina hilo lilikoanzia. Tuchukulie kama mimi jina letu la ukoo hili ambalo natumia Kirusungu, ni jina lililotokana na Waruguru. Kirusungu ni nini? Ni kitu ambacho kilionekana kama cha uchungu, ndio chanzo. Sasa lichukuliwa jina kama Kirusungu likaaminishwa kwamba hilo ni jina la dini, linakuwa kosa tayari. Na ndio makosa hayo walioyatenda wakati huo, lakini walikusudia, hawakutenda kosa kwa bahati mbaya, walikusudia kusudi kwamba wewe uondoke katika asili yako. Ukiondoka katika asili yako inakuwa rahisi wewe kukumiliki, ili umilikiwe katika kundi fulani la kiimani. Sasa ili umilikiwe katika kundi fulani la kiimani, ndio unaletewa jina, unaliona jina hilo ni zuri kuliko jina la asili ya kwenu. Lakini twende mbali, faida ya kutambua jina la asili ya kwenu unajua matambiko ya hilo jina, unajua babu zako au bibi zako walioitwa majina hayo, enzi za uhai wao walijisaidia vipi walipokuwa na matatizo, waliwezaje kufikia mafanikio kupitia majina yao. Leo hii jina wanalopewa hauna asili nalo, na hulijui matambiko yake, hujui nguvu zake, hujui chanzo chake. Mizimu ya hilo jina wewe haikutambui, lakini mizimu ya jina la kwenu ukaitwa sijui Mbakulile, ukaitwa sijui Kirusungu kama hivi, unajua asili. Leo hii nikienda kuuliza wazazi wangu, familia yangu, wananiambia Kirusungu alikuwa ni mtu wa hivi, ni mtu wa hivi, mtu wa hivi. Kwa hiyo lile jina linakuwa rahisi kuelewa, kumbe mimi ili niishi vizuri, niishi katika mfumo huu, manake Kirusungu aliishi katika mfumo huu. Sasa leo hii tuna majina ambayo hatujui wale ambao tumewarisisha, yani tumerisishwa majina yao waliishi katika mfumo gani. Hiki ni kosa kubwa sana.
Sasa wanapokuja hawa wasomaji nyota wanayetokea katika vyombo vya dini kuja kuwasomeeni nyota, waulizeni swali moja. Habari ya nyota inakuaminisha kabisa uhalisia wa maisha ambayo unayaishi. Je, mbona haifanani na maelezo yaliyokuwa katika kitabu chake cha dini? Hiko ndio kumuulize. Maana yake kadri anapotaka kuingia kwenye kina hasa cha kuzungumzia nyota kwa usahihi kama anaweza, ni lazima atoke katika imani yake ya dini, kwa sababu nyota ni uhalisia wa maisha ambayo wazungu wanaishi maisha hayo. Hawa mataifa yo mnayeyaona wenzenu hawahangaiki na uchawi, hawahangaiki na vitu gani na vitu gani, wanaishi vizuri maisha yao. Ukija huko hata ufunge mailizi yako mwili mzima, hakuogopi, anakuona wa kawaida tu, kwa sababu amejifunza habari ya nyota. Anajua kwamba yeye ni nani katika nyota, ana nguvu gani, anajua siri ya jina lake, anakuuliza wewe unaitwa nani, ameshajua siri za jina lako, anajua wewe atavuna nini kwako, anajua atapata madhara gani au faida gani, na anajua uwezo wako utaishia wapi, anajua. Kwa hiyo hautamsumbua. Lakini vile vile atatumia masaa kuangalia muda huo mlipokutana wewe na yeye ni saa ngapi, ni lini, kuna nguvu ya malaika gani, nyota gani inatawala pale. Nimeshaambiaga malaika ni nyota, nyota ni malaika. Yaani ni maneno tu yanabadilishwa badilishwa hivi ili kuwachanganya watu akili. Ili leo hii uone nyota ni kitu kingine, malaika ni kitu kingine, wewe ni kitu kingine, siki ni kitu kingine, yani kukuvuruga vuruga tu ili mradi ufike sehemu ambayo usijitambue. Lakini kwa usahihi kabisa ulipaswa kujitambua ili ijulikane kwamba wewe ni fulani, nguvu zako ni hizi, na katika majina yenu matambiko yenu ni haya. Ndio maana leo hii unakutana na mtu unamwambia habari za kuhusu tambiko, anakwambia kwetu sisi hatuna mambo hayo. Kwenu hakuna mambo hayo? Kuna kabila lilikosa matambiko hapa Tanzania au Afrika? Kila kabila lina matambiko yake dunia nzima. Hakuna kabila dunia ambayo imekosa nguvu ibada ya kiasili. Sio mataifa ya Kiarabu, sio mataifa ya wazungu, sio mataifa ya Kiafrika. Kila kabila, kila ukoo kuna ibada ya asili. Niliwaambia sana hii. Na kwa bahati mbaya ni wavivu wa kufuatilia. Lakini tukumbuke, kwa mfano, kila mwezi wa 10 taifa kubwa la Marekani linasherehekea sherehe za mizimu. Linafanya matambiko ndani ya mwezi mzima. Kila mwezi wa 10, hili nao unashindwa kuliangalia. Utaona kila mwezi wa 10 taifa la Marekani wanafanya tambiko wanaoita Halloween. Utaona kuna wanapamba nyumba yao, wanapamba kumbukumbu za maboga kwa kupitia maboga matoi yale maplastiki ambayo yametengenezwa kama maboga, wanapamba kwa mafuvu, mifupa, hata kama mingine ni metoi, lakini kuonyesha ile kumbukumbu kwamba wanasherehekea mizimu, kukumbuka sherehe za kimizimu, matambiko, taifa zima na kila nchi duniani isipokuwa mataifa yetu ya Kiafrika ndio tumekuwa hatuna azimisho la pamoja. Nayo ni kutokana na hili swala la kupokea imani ambazo sio za kwetu. Sasa mimi nimekupa tu siri, tufurahie. Ukiona Allykk anazungumza katika mizimu hii hapa King'wasa, alafu watu wametokea sasa wanaona da, ngoja na sisi tujitahidi angalau kuzungumza. Manake ninachokisema yeye hata kama ni mtu wa dini, anapochukua jina lake anatazama, anaona usahihi ule ambao unausema. Sio kwamba namfungua akili mtu mmoja, wengi nawafungua akili. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa brand yao ni kuwashika watu katika imani ya dini, brand yao ni kuwaaminisha watu katika masuala ya uchawi, brand yao ni kuwaaminisha watu kwamba wao wana uwezo wa kuwapa watu visomo, mambo yao yabadilike. Wanafika hatua kwamba maneno nayoyafundisha mimi yanawafungua watu akili. Kwa hiyo wanajitafuta wakae sehemu gani itakayowasaidia. Sasa akijaribu kuja kuambia kwamba jina ndo kitu kinachoongoza maisha, sio nani na nini, Mwambie ina maana gani mtu anapoambiwa amebadilisha dini, abadilishwe jina? Kumbe jina ni kitu kinachomwongoza mtu kwenye maisha. Kwa nini anabadilisha dini, anabadilishwa jina? Muulizeni. Na kwa nini tuletewe hiyo dini ituhitaji sisi tuwe na majina ya dini? Na muulizeni, jina lipi hasa sahihi la dini? Maanake hakuna jina la dini. Yako majina ya makabila na mataifa yaliyoambiwa haya ni ya dini. Majina yote ya wazungu ni ya Kikristo, majina yote ya Waarabu ni ya Waislamu. Sasa hicho lazima utumie akili yako vizuri, yaani kichwa chako kifanye kazi. Nakupa siri hii, nimalize kwa kukwambia, tumia akili moja. Tanzania hapa, tafuta majina ya herufi D na P kwenye dini ya Kiislamu, utaiona yako mangapi? Utajifunza tu. Tafuta majina ya herufi J na V katika majina dini ya Kiislamu, utaona yako mangapi? Utajifunza tu. Tafuta majina ya herufi E na Q katika dini hiyo ya Kiislamu, utajifunza tu. Tafuta majina ya herufi G katika dini ya Kiislamu, utaona yako mangapi? Sasa nakufafanulia. Juma ni jina la Kikristo, la Kiswahili. Jumanne ni jina la Kiswahili. Acha hayo mengine, nakupa kwa mfano. Mwajuma ni Juma, ambao pia ni majina ya Kiswahili. Sawa? Sasa hawa watu hizo herufi nilizokupa, kawatazame aina ya maisha yao, aina ya akili zao, alafu jifunze. Jifunze upate kuelewa. Chukua majina ya herufi C pia, alafu utagundua kuna kasiri fulani ambako sipendi kukafungua, ila wale ambao wanakujaga King'wasa na wafunguliaga kakasiri, si kazuri kukaongea hadharani, ila kuna kaujanja hizo hizo imani zenyewe mbili, kuna mchezo walichezeana ili moja iwe bora na moja isiwe bora, ila ubora upatikane kwa watu wake kupitia majina watakayoyatumia. Ndio kodi nakupa hiyo. Hiyo ni siri. Alafu chukua majina ya F na R yalivyokuwa na wingi katika Uislamu. Chukua majina ya H na T yalivyokuwa na wingi katika Uislamu. Chukua majina ya L yalivyokuwa na wingi katika Uislamu, ili ujifunze hao watu wanaishi maisha gani. Nikumalizie, nenda kijiji au mkoa ambako imani fulani, sasa sizitaji, watu katika kijiji hicho au mkoa huo, watu wa imani fulani ndio wako wengi. Alafu toka nenda kamji kengine tena ambako tena ukute watu wa imani fulani ndio wako wengi. Alafu tazama hiyo miji miwili maendeleo yake, iwe kijiji, iwe mji, iwe wilaya, iwe mkoa, si nini, ili mradi tu unajua eneo hili idadi kubwa ni watu wa imani fulani, na eneo hili tena idadi kubwa ni watu wa imani fulani. Kachunguze aina ya maendeleo. Sehemu moja utasikia watu wanalia sana, uchawi nimelogwa, uchawi nimelogwa, kila kukicha. Alafu sehemu moja utakuta watu wanapambana na maisha, wanafanya maendeleo, wanapambana na maisha. Sasa kawachunguze majina yao, utanielewa nini nakufundisha, utanielewa tu taratibu. Hapa katika mizimu hii ya King'wasa Mikese, Morogoro, Tanzania, tumeamua kutoa elimu. Hatuna kitu kingine, ni kuwapa elimu tu, mtajifunza wenyewe taratibu. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika Allykk TV na unifollow TikTok, Instagram, Facebook Allykk TV. Kote utanipata kwa hiyo Allykk TV. Namba za simu 0765559042 katika mizimu ya King'wasa Mikese, Morogoro, Tanzania.